Hiyo incident hiyo ilifanya hadi niache kutrust, kubelieve in love kabisa. Ndio maana hadi sahii, by the way, mimi napursue kuwa father. As in sitaki mahali tutakula na kichwa na mtu unacheza na feelings zako. First of all, mi si fan wa mapenzi. Tangu nikuwe mtoi, nilikuwa nimetambua hufai kuingia kwa love ama kwa relationship na mguu zote mbili. Juu hadi nilikuwa na advice mabeshte zangu, nawaambia hadi hufai kuingia na mguu zote mbili, juu hadi vitu zenye si hufanya kwa maisha mingi, hadi ukitaka kuangalia maji kama ni moto, kwanza unaingizanga mguu moja, ukisikia iko lukewarm ndio unaingia na zote mbili. Na hiyo phrase ilikuja kunihit baadaye vibaya sana. There is a particular day, mimi hukumbuka vitu za ball mingi, lakini ilikuwa more special. Juu tulikuwa in a tournament tulikuwa tunaicheza, so tuling'ang'ana tukaproceed tukafika semifinal. Kufika semifinal, in the dying minutes of the game, hapo madakika ya 90, kuna kitu ili happening in my life na ikachange life yangu kabisa. Hiyo siku kuna dem mimi hucheza defender, so nikidefend ball au ma opponent wasitufunge bao, kuna dem alipita nyuma yetu, nyuma ya post. We, huyo dem alikuwa keki. Alikuwa mali safi mbaya, alikuwa amebeba, ameweza, sura ni ya dhao. Akafanya ngadi nikakost timu yetu do na cup na ile ona. So after hapo mimi nikang'ang'ana nipate contact zake, details. Juu dem alikuwa nasema yangu ni love at first sight. Nilimuonanga hivi kwanza nika freeze. So after hapo vile niling'ang'ana nikapata namba yake, tukaanza ku get in touch na tunaongea, tuna hang out, madate manini. Hawezi lala kaja nipigia kuniambia good night. Mimi siwezi lala kazi asikia sauti yake. As in, naweza sema love unafanya vitu zingine za kijinga sana. So at a particular time hadi alikuwa imefika mahali hadi akaniintroduce kwa mapero. By the way, hadi mapero wake walitumianga ma friend request kwa Facebook yangu, walikuwa namba yangu. As in hata nilikuwa nisha transform, siwezi fanya vile watu post vitu hizi mami mchafu chafu kwa status, singe post juu yao. So at a particular time kwa ball tunachezanga ligi unamaliza. So as a team kimaliza ligi mnaekeango ka party, ka congratulation party. So nilikuwa niende na yeye. Lakini kuongea kumpigia akaniambia sijui mamake amemuita kuna vitu anafaa afanye naye. So ikabidi nitafute option B. Na mimi juu mimi nilikuwa mloyal, sikutafuta option B. Nikajipanga, nikaingia kwa hiyo party. Hiyo party nilipigwa na butua, nilipata manzi yangu na chali yake. We. So ikabidi ni play cool juu si ni kioo ya jamii. Huwezi tukanana, huwezi pigana, huwezi choma. Kamuza, babe, kwani what happened? I thought uko na mamako. Akaniambia hapana, oh my excuse funny funny. Nikamuuliza huyo boy umemkona yeye ni nani? Actually before nilipatana na yeye, best yangu alikuwa ameniambia amemuona. So at hiyo moment tulipatana naye nikamconfront, nikamuuliza huyu ni nani? Akaniambia huyu ni kuzo yangu nini vitu mingi. Nikamsamehea, lakini ili take time kabla nimsamehe. Nikamsamehea, akaniambia nimpe second chance hatarudia tena. Nikampea juu yenyewe pia mi life, kwa life naweza sema nimepewa chances mingi sana nikizi waste. So nikampea chance ya pili without knowing. Yani bado nilienda na ile sikuwa cautious kwa hiyo relationship.
Juu dem alikuwa kitambo nilikuwa nashika simu yake hadi naweza enda nayo hadi kitu kama 20 minutes. Lakini sasa vile after hii incident imefanyika, simu yake kushika ilikuwa noma. So kuna siku bado alinipeanga simu kwa kuanga na nare. Sasa vile una trusting boyfriend wako, unampa simu aende kuchajie, eh? Unampa, so mimi nilikuwa najua ma password nini. Nika ile tu sneak peek tu nione yenyewe kama mimi uchezo ama bado na kati ya manzia yenyewe. Nichukuanga simu mzee nikaingia kwa mtandao kwanza WhatsApp. Nikapata ma message zingine za kushtua vibaya sana. Ule boy nilikuwa mambo ni kuzo yake, Jody alikuwa msave kuzo, lakini kenye ilikuwa inanishtua sana ni kuzo, lakini amesave hapo na emoji za love na zile maji tatu. Nikashindwa, huyu kuzo anaseviwaje hivi? Nikaamua kuingia kwa hizo ma message zao. Kuingia nilipata vitu hata sijaitumia manzi yangu mimi. So nikajam vibaya sana. Sasa nikimpelekea tenje nikamuuliza hizi ni nini? Na yeye juu alikuwa pia amekuwa fed up, nimempata akicheza sana. Kaniongelesha mbaya, akaniambia hadi hakuwa ananipenda, sijui alikuwa anataka do zangu, alikuwa anataka tu kuwe na connection, mabeshte. Hiyo kitu ilinihurt vibaya sana. Ilinitake for almost 3 months. Ilinicost position yangu kwa team, job yangu. Nilitake almost 3 months ndio nitoke nikiwa strong. Hiyo incident hiyo ilifanya hadi niache kutrust, kubelieve in love kabisa. Ndio maana hadi sasa by the way mimi napaswa kuwa father. As in sitaki mahali tutakula na kichwa na mtu, unacheza na feelings zako. Na focus na kitu moja. So mali yenyewe huko walai, jua yenyewe ulimess maisha yangu vibaya sana. Vibaya sana. Na ukanifundisha lesson moja muhimu kwa maisha. Kwa mapenzi mtu aingiangi na miguu zote mbili.